Another beautiful Monday tunakutana tena kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV. Mimi naitwa Sam Misago wa sana kwa Coca-Cola ambao anatupa mashavu pia. Endelea kusimuka na Coca-Cola wakati tunaitazama ENEWZ ya EastAfricaTV. Mimi naitwa Sam Misago.
Eh, bana, mimi naitwa Suzy. Eh, bana, watu wamekumiss kinoma. I miss you too. Yeah, you're back. Eh, bana, bado tunaendelea na ENEWZ kupitia EastAfricaTV. Karibu tena na tena. Eh, bana, asante sana kwa Timeless Salon ambao wanapatikana pande za Sinza Bamaga. Kama unavyoona muonekano wangu uko fresh kabisa, makeup yangu, kucha zangu ziko perfect kabisa. Asante sana kwao. Wanapatikana pande za Sinza Bamaga. Pia wewe unaweza kufollow katika mitandao ya kijamii ambayo ni Facebook, Instagram pamoja na Twitter kupitia Timeless TZ. Bana, sasa hivi ndio ile time ya kukupa ile mastori ambayo yametrend ndani na nje ya Tanzania, lakini kama kawaida yetu huwaga tunaanza hapa hapa kibongo bongo bongo. Kumetokea nini? Weekend iliendaje? Ni kitu gani ambacho kili happen? Eh bwana, sasa hivi ndio ile time ya kukupa zile dondoo.
Yes, mastori makubwa of course ni pamoja na Nay wa Mitego. Ana mpango wa kufungua kanisa lake kama ambavyo alifanya Kanye West na dini yake Marekani, basi Nay wa Mitego naye pia ana lake linakuja.
Tayari.
Yep.
Kanisa langu sio kanisa la biashara.
Oh yes, lakini mtu mwingine ambaye tuko nao ndani ya ENEWZ kupitia EastAfricaTV bwana ni mfalme wa Kisingeli nchini Tanzania. Hapa namzungumzia Msaga Sumu. Eh bwana, Msaga Sumu anasema eti mziki wa Kisingeli umekufa. Ya kweli hayo? Kwa nini kasema hivyo?
Ushirikiano hakuna.
Wasanii wa Singeli hawapendani.
Hamna ushirikiano.
Bila kusahau Barnaba Boy, best male vocalist kutoka Tanzania. Yeye anaelezea jinsi gani ataweza kusambaza album yake mpya kwa style, naweza kusema pia mtindo tofauti na jinsi gani album distribution zimeshawahi kusambazwa Tanzania.
Benki fulani, albamu yangu let's say itapatikana kwenye kila matawi ya benki fulani only kwa mwezi mmoja.
Time ya KKM, si ndio?
Yes, kutoka katika mitandao.
KM leo tuko na Jokate of course, miongoni mwa watu maarufu wa kike Tanzania wenye mvuto unaovutia zaidi mitandaoni ni Jokate, lakini pia ni miongoni mwa mastaa ambao wana followers kibao Bongo via Twitter, Instagram pamoja na Facebook, so anapendwa na watu, right?
Kabisa. Yes.
Ameshawahi kuhusishwa na mahusiano pia na Hashim Thabit yo.
Yo, na tunasikia tu kote Marekani, wapi Alikiba?
Anyway, Jokate bana, Jokate alikuwepo kwenye ule mchezo wa All Star wa NBA All Star. Tumekutana hii picha ya Jokate akitoa salamu na akizungumza na Jay-Z pamoja na mtoto wao Blue Ivy na Beyonce. Basi endelea na ENEWZ. Katika ENEWZ Short Back leo tunaangalia story ambayo ni ya kitambo kidogo inamhusu mwigizaji Will Smith, si ndio?
Yes.
Ya, hii ni story ambayo ilihusu Will Smith kuzushiwa taarifa za kifo kwamba mshikaji amefariki. So ni story ambayo zilisambaa kwenye mitandao ya kijamii faster kabla yeye mwenyewe na msemaji wake kuja kukanusha kwamba jamani, mimi niko hai, so everything is good. Kwenye ENEWZ Short Back tunayo hiyo story leo.
Is everyone feeling all right? All right. Oh yeah.
I shook up the world. I shook up the world.
Oh yeah.
Hii ni ENEWZ Short Back. Mwaka 2001 kupitia filamu itwayo Ali, Will Smith aliongeza mapenzi yetu kwake baada ya kuigiza filamu ya historia ya maisha ya Muhammad Ali. Lakini Alhamis ya Februari 20 mwaka 2014, mioyo yetu ilikumbwa na wingu zito la simanzi baada ya taarifa za uongo juu ya uzushi wa kifo cha Will Smith. Taarifa za uongo za kifo cha Will Smith zilisababisha mshtuko mkubwa kwa mashabiki wa filamu duniani kote. Uzushi wa kifo cha Will Smith ulianza kwenye mtandao wa Facebook na kusambaa zaidi katika mtandao wa Twitter.
Rhymes with Houdini, yeah, except that don't rhyme.
Oh yeah. Oh yeah.
Mwezi April mwaka 2007, jarida la Newsweek lilimtaja Smith kama mwigizaji mwenye mvuto na ushawishi zaidi Hollywood. Rais Barack Obama ameachia dunia usia kama siku yoyote itatengenezwa filamu ya maisha yake, basi angetaka filamu hiyo iigizwe na Will Smith. Hii ni ENEWZ Short Back. Jamal.
Oh yeah. Oh yeah.
Oh yes, bado tunaendelea na ENEWZ kupitia EastAfricaTV. Kama unavyojua bwana, sasa hivi ni time ya story ya town. Na anatufungulia story yetu bwana leo ni mtu mzima Nay wa Mitego.
Yes, Nay wa Mitego ana ngoma mpya na video mpya kwenye radio na kwenye TV kupitia ENEWZ ya EastAfricaTV. Tulishai kufahamu one time kwamba kuna wakati Nay wa Mitego kuna vitu alikuwa anampa mamake na mamake alikuwa havikubali kutokana tu na tetesi kwamba kuna Nay wa Mitego alikuwa na imani fulani hivi za kishetani kwenye maisha yake.
Yeah.
Lakini pia ukisikiza ngoma zake utagundua kwamba kuna namba fulani hivi anazitaja ambazo zinahusishwa hizo namba na imani za Kiilluminati, umeshanielewa.
Mpaka Yeah.
Lakini pia Nay wa Mitego ameshawahi kufanywa interviews kibao kuhusiana na uhusiano wake yeye na Freemason, umeona bana, na huwa anaongea Nay wa Mitego hana tatizo, yeye anaongea tu. This time kupitia ENEWZ ya EastAfricaTV anajipya umshikaji.
Ehe, na jipya hilo bwana, lakini kabla tuende kwenye jipya nikwambie tu kwamba mama yake mwenyewe alishawahi kumletea wachungaji Nay wa Mitego wamuombee, ikiwa inasemekana kwamba inawezekana labda akawa kweli nayo mashetani ambao alikuwa anampelekea kufanya vitu kama hivyo hapo. Lakini leo amekuja na jipya kwenye ENEWZ na anasema kwamba eti ana mpango wa kufungua kanisa. Sam, really?
Yes, ana mpango wa kufungua kanisa na kwamba tayari ameshanunua eneo la kujenga kanisa hilo na kanisa litapanda anytime soon. Tuna eneo Mitego kwenye ENEWZ.
Ni imani ya mama yangu. Mama yangu ni mtu wa dini sana. Lakini kwangu mimi kidogo imekuwa tofauti. Nadhani naona kama Mwenyezi Mungu yupo, anastahili kuabudiwa. Mwenyezi Mungu hataki kuchezea. Alafu kila mtu ana imani yake. Kuna miungu, kuna wengine wanaabudu mbuzi huko, kuna wengine wanaabudu ng'ombe, wengine kuku, wengine miti, unajua eh? Lakini mi na Mwenyezi Mungu ambaye anamwabudu ananipa kila ninachotaka. Yuko hai, anasikia all the time, nikimhitaji anakuwepo, ananisikia kile ambacho nahitaji. Nikimwambia mwaka huu nataka hiki, nikikipambania kiukweli, ananipa. Umenielewa? So wewe unamwabudu Mungu gani? Utakuwa unajua mwenyewe. Ndio maana ikafika time mi sina imani na mapasta kiasi hicho. Kabisa, niwe tu mkweli. Kwa asiyenielewa asinielewe tu, lakini nimeona kama dini zimekuwa biashara kubwa sana, hasa kwa Afrika. Ukienda kanisani zamani ilikuwa unatoa sadaka yako moja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kanisa langu sio kanisa la biashara. Kanisa ambalo nataka mimi kulifungua ni kanisa la kumwabudu Mwenyezi Mungu ambaye yuko hai.
Wala hahitaji sadaka.
Sadaka yako labda ni ile ya kumtolea Mwenyezi Mungu na si hela. So, maybe sijui, acha kanisa likamilike, Mwenyezi Mungu asimamie, alafu tutajua nini kitaenda kutokea. Lakini sio kanisa kwa ajili ya kupiga hela, ni kanisa kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu ambaye yuko hai, sio kiziwi, anaishi.
Mapasta watakuwepo.
Hata kama pasta atakuwepo, basi atakuwa ni pasta wa tofauti sana. Sio mapasta ambao wapo kwa ajili ya hela na kusubiri mshahara au kusubiri kile ambacho kinapatikana kanisani. No. Yani haitokuwa hivyo. Pasta atakaye kuwepo basi ni pasta ambaye anamuomba huyo Mwenyezi Mungu na ana shughuli zake anamuwezesha kufuatana na bidii yake.
Tunaamini tutapata waumini kwenye kanisa letu.
Wengi sana. Wengi sana. Wewe upendi kufanikiwa?
Napenda vipi la kwako?
Wewe upendi kuendesha gari nzuri?
Tukija
Wewe upendi kutimiza malengo yako?
kanisani kwako
Upendi Mwenyezi Mungu akutimizie kile ambacho wewe unakiwaza kila siku?
itapatikana?
Upendi kuwa boss Channel 5?
Itapatikana kanisani kwako?
Kija kanisani kwetu kila kitu kitaenda sawa. Ni imani yako, ni kupambania unachokifanya, majibu yanakuja tu.
Bwana utakuwa kama nani hapo kanisani?
Mimi ni muumini kama waumini wengine, umenielewa, ambaye anatambua umuhimu wa Mwenyezi Mungu wangu, ambaye namwabudu kila saa, kila dakika. Mimi Mungu wangu huwa namuomba popote pale, hata nikiwa kwenye foleni barabarani. Kuna wakati najisikia kusali, naweka gari pembeni, nasali, namuomba, naendelea na safari.
Kanisa litakuwa wapi? Mbezi ya wapi?
Mbezi ya Kimara.
Kilomita ngapi kutoka barabarani baba?
Hivyo ni vitu vya mapema sana kuvizungumza.
Kituo gani watu wanatakiwa?
Nasema hivi, ni vitu vya mapema sana, lakini nafikiri tutaonyesha tunavyoanza, mazingira ya mwanzo, labda ili watu waone kabisa ni kitu ambacho kiko serious. Na imani Mwenyezi Mungu anatia wepesi, tunaenda kulikamilisha hilo. Ila Tuache kufanya dini ni biashara.
Mnamwabudu Mungu gani sewajibu kila siku? Bora mwe wapagani kwa vipi mwabudu kuku? Mungu wangu uko fasta, nikitaka nyumba ananipa, gari ananipa, siamini mapasta, biashara ya dini nalipa, jenga kanisa. Msema hukama kinsema bema huwa mai bishka gwajima.
Baada ya kumsikiliza mtu mzima naye wa Mitego na mpango wake wa kufungua kanisa kubwa. Sasa hivi bwana tuko na Msaga Sumu kwenye ENEWZ ambapo yeye ameenda kusema kwamba eti yeye ndo alikuwa mwanzilishi wa Kisingeli nchini Tanzania na zaidi kama yeye pia ni mfalme wa muziki huo, right?
Anavyojiita hivyo of course, Msaga Sumu, ila ingawa ni kwamba Msaga Sumu alikuwa miongoni mwa wale wasanii wa kwanza kuweza kurekodi mziki wa Singeli, kuleta redioni na kuleta pia kwenye TV na mziki huo kupata airtime. Of course kulikuwa kuna baadhi ya wasanii ambao walikuwa wanafanya huo mziki tayari mtaani, ila hawakuwa hawajapata hiyo milango ya kuleta mziki wao kwenye radio na kwenye TV. Kupitia ENEWZ anathubutu kusema kwamba mziki wa Singeli unakufa. Anasema kwamba mziki wa Singeli unakufa kwa sababu tu wasanii wa muziki huu wameacha kuwa wabunifu au sio wabunifu, wanasubiri yeye aimbe kitu fulani, wao waje wakigeuze kidogo nao pia waimbe, so kila siku wanazidi kufuata nyayo zake. Hili ni la kweli. Kwa wale ambao ni shabiki wa muziki wa Singeli walizungumziaje hilo? Tuko na Msaga Sumu anafunguka zaidi.
Mimi nakumbuka mwanzo niko na kauli yangu nilikuwa naongea, kumbe singeli kweli inaweza kapotea kwa sababu itapotea, lakini sio kupotea kumbe ladha. Unajua watu walikuwa tofautisha kisingeli na ladha. Mimi niliwaambia toka mwanzo, mimi naimba mziki wa ladha, ambaye mziki mtu anaweza akasikiliza, mziki mtu anaweza akauelewa. Kisingeli imekuja baada ya mimi kuanzisha mziki wa ladha, si ndio? Kwa hiyo kuna siku nikaongea mimi nikasema kabisa ipo siku singeli kitapotea kwa sababu maalum. Singeli wanavyokuja hawana jipya. Naweza kusema hawana jipya kivipi? Kila mtu anakuja mguu juu, kila mtu anakuja mguu juu, shusha chini, sijui shusha chini, shusha chini. Kwa hiyo inakuwa hamna kitu ubunifu. Kwa hiyo swala kama hili lazima singeli ipotee. Lakini ingekuwa wamekuja toka mwanzo walivyokuja, wakaja wakapata ubunifu mwingine, singeli isingeweza kushuka hata siku moja. Lakini mimi naamini kabisa kama watajirekebisha, kuja na vitu adimu, vitu tofauti, ubunifu, naamini kabisa singeli bado itasimama. Sasa hivi imeshuka kidogo, lakini sio kivile sana. Na mimi naamini kwa sababu tu mfalme sijaanzisha vitu. Kwa sababu mimi ndio mfalme wao. Ndio maana naanzishaga vitu, watu wanakuja kuiga. Sasa hivi sijatoa kitu. Wanajulikana ni Kiniga, Sholo Mwamba pamoja na Manifongo, lakini uwezo kamili wa singeli wapo sio chini ya 100 na ambao wanafanya vizuri.
Wamekosa ubunifu.
Ubunifu ndio tatizo. Ubunifu hawana. Yaani mimi naweza kusema ubunifu hawana. Kwa sababu wakikuwa na ubunifu, sasa hivi singeli ingezidi kusimama. Na ukitaka uniambie, nataka niuze swali labda niuze, nani katoa nyimbo mpya sasa hivi? Mtu wa singeli ambaye inaiti.
Hata wewe mfalme hujatoa.
Mimi sijatoa kama sijatoa. Mimi nimetoa mara mwisho, si ndio hii 2016. Nimetoa hii, nimetoa Tatizo Nyota mbili dabali nimefunga 2016. Lakini sasa hivi na madude yangu 6. Na nimefanya hivi kwa sababu kwa makusudi. Mimi nilikuwa ndo natoa nyimbo watu wanakuja kufuata, si ndio?
Umesimama kutoa nyimbo ili uangalie
Niangalie nani anaweza kufanya ubunifu, afu na mimi nije kuwafuata wao. Kwa hiyo nimeona mpaka dakika ni kimya imeingia 2017. Kwa hiyo naamini kabisa ni uwezo wa ubunifu bado hawana.
wasanii wa Kisingeli,
Hawana ubunifu. Hawana ubunifu, hilo nawaambia. Niko serious kabisa. Ubunifu hamna, ndio maana singeli inapotea. Lakini wakiwa na ubunifu singeli bado inakuwa juu. Kwa hiyo mimi nina uwezo mkubwa kwamba tuitane, lakini sio niwaite, sio mimi niwaite. Inabidi wao na mimi wajibu, kwa sababu najua mpenda na kupenda, asokupenda achana naye. Mimi nafanya kitu sio kwa mimi nafanya kitu kwa niaba ya maslahi ya familia zetu. Sifanyi kitu kiushindani. Na ndio maana nasema kabisa kabisa, kusema kiushindani mimi naamini hamna mtu anaweza kushindana mimi. Kwa sababu mimi najiweza na najiamini.
wasanii wote wa Singeli,
Amini nakwambia hivyo. Kwa hiyo mimi nafanya kitu, kumbe nataka tufanye kitu kuwasaidia familia, ndugu zetu na watoto wetu. Najua sasa hivi maisha ni magumu, kila mtu ana majukumu. Wakitaka singeli rudi juu, tushauriane. Waje tushauriane, tutafute mambo mapya, tuzidi kubwaga. Mimi naamini kabisa katikati kwa Bongo Flava hapa kidogo na yumba yumba hapa. Kwa sababu ya muziki singeli walikuwa wanaogopa sana. Lakini sasa hivi kidogo na Bongo Flava imetea na juu. Kwa sababu singeli na kingine ushirikiano hakuna.
wasanii wa Singeli hawapendani.
Hamna ushirikiano. Na kama kuna ushirikiano ingezidi kusimama singeli. Hilo
Sababu ya kufanya msipendane ni nini?
ndio basi tukiwa mtu unajua tayari ameshavaa jua, unajua. Unajua issue kimoja, iko kitu kimoja. Unajua kama unajua John, unajua usijifanye kama zaidi zaidi yako. Kwa sababu wengi walikuwepo hapa ni mtu ana nyimbo yake moja au mbili tayari kashajivisha juu tayari ana babu kubwa mtaani anatamba. Hiyo ni tatizo la wasanii. Kwa hiyo ingekuwa kabisa kama ushatoa moja, ushatoa mbili. Mimi naamini kuna watu wana nyimbo nyingi hapa 5000, 6000, lakini bado mtu chukua mfano hapa Platinum anaweza kusema sio mbali Bongo Flava. Hamna mtu ambaye anafanya kazi kama Diamond, lakini si unaona? Na bado ndio kwanza anajituma, stage anajituma na mjui kama mtu anako vipi. Kwa hiyo ndio kwa hivyo wasanii wa singeli wanavaa majoo mapema. Mtu ana nyimbo moja tayari anashavimba. Hilo tatizo.
Sababu Wametokea uswahilini hawajazoea maisha ambayo wanakutana nayo.
Na ndio tatizo naweza kusema. Mimi mbona nimetoka Uswahilini?
Kwamba
Inaweza kuwa ndio hilo. Mimi mbona nimetoka Uswahilini? Hiyo ni kwa mtu na binadamu wa mtu.
tatizo kubwa ni nini?
Inaweza kuwa ni ushamba kwa sababu naweza kusema. Kwa sababu una watu wengi hapo wametoka Uswahilini na sasa Diamond katokea wapi? Si Uswahilini. Lakini kwa nini anajituma na bado mtu anafanya kazi na havai joo? Wewe unaona Diamond anavaa joo kama anavaa watoto wadogo? Au anavaa majoo, mtu ana nyimbo moja tu lakini basi joo kubwa. Ile tatizo kwa muziki.
Mfalme wa Singeli anaongea sasa, neno la mwisho.
Neno la mwisho mimi nawaambia tu kumbe wakitaka mziki wa Singeli usimame, usimame kama unavyosimama. Lazima kupendana, kushirikiana na usivae joo. Una nyimbo mbili usitake kuvimba. Fanya kazi washabiki wa. Mimi naamini kabisa mziki utarudi tena na mziki utakuwa. Kwa sababu hajatuacha sana Bongo Flava. Bado tukikutana nao Bongo Flava jukwani wanajua shughuli ya Singeli. Kwa hiyo watulie, wapige ngoma mpya, watafute ubunifu, turudi tena usimamishe Singeli kama mwanzo.
Najua si tupo wawili tukakakijua udogo takufa tu. Nasema nawe shemeji, si unajua si tupo wawili tukakakijua udogo takufa tu. Nasema na wewe shemeji.
For the bragging rights, I deserve this life. It's a perfect time to keep my circle tight. Flashing lights, plastic life. What's the verdict when I pull up at the traffic light?
Yes, bana, tuendelea na ENEWZ kupitia EastAfricaTV. Ni time ya story kutoka nje ya Tanzania, kutoka nje ya Afrika Mashariki, au unasema story kutoka
Kutoka mbele.
Yes, South Africa, aka huyu hapa Bonang Matheba, huyu hapa ni miongoni mwa couple za watu maarufu ambazo zilikuwa zinafuatiliwa kwa muda, lakini pia na mashabiki wengi tu Bongo, I mean Africa, kama ambavyo ilivyokuwa labda mbele wanavyomfuatilia Jay-Z na Beyonce, umeona bana, Nicki Minaj na Meek Mill, basi ndio AKA na Bonang Matheba, right?
Na Beyonce, yeah, Nicki Minaj na Meek Mill. Ah. Yes.
Wameachana hawa bana.
Yes, bana, juzi kati hapa kupitia mtandao wa Twitter, AKA aliposti maneno ambayo yalikuwa yanaashiria kwamba eti alikuwa anasema kwamba mwanaume usimuonyeshe sana mpenzi wako kwamba unampenda, kwa sababu the end of the day ukimuonyesha kama unampenda atajis.
Atajisikia sana na atajiona yeye ndo kamaliza.
Yes, na yeye anavyodai kwamba AKA kwamba Bonang Matheba alikuwa hampendi, umeelewa? Kwa hiyo design kama AKA ndo alikuwa na show love sana kwa mwanadada, lakini yeye alikuwa hampendi. Lakini design kama hiyo ilikuwa ni couple kubwa sana nchini South Africa na watu walikuwa wanapendwa sana. Mwanadada Bonang Matheba, yeye ni mtangazaji wa TV pamoja na radio, lakini pia AKA kama tunavyojua bana, yeye mambo yake ni yes.
Yep. Ni rapa mkubwa Africa, of course. Kupitia Twitter kuna uwezekano hii inaweza kawa ni kiki, kwa sababu sio mara ya kwanza AKA amesema kwamba ameachana na Bonang. Umeona bana, walishai kusema hiyo mwaka jana wakafuta tweets zao, so mwaka huu pia they've done the same thing. Sisi tunafanya kusubiria, tunakutoa macho hivi kama kweli hawa wawili wameachana au ni kiki la video mpya au ngoma mpya kutoka kwa AKA.
Yep. Mwenzangu, natukumbuka kwamba walitambulishana mwezi wa 12 kwa Christmas. So kweli kiki.
Every time we in the club, it's a family show. Take the trophy home, we the champions, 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 champions.
Bado tunaendelea na ENEWZ kupitia EastAfricaTV kama kawaida, inaga makeke. Sasa hivi bana ni time ya nini? Ni time ya cheche. Leo tuko na mzee wa cheche.
Yeah, of course, kwenye cheche leo tuko na Wastara. Umesikia Bond kwamba amekamatwa na polisi sijui kwa kuhusu sijui ujambazi na issues zingine.
Kisa wizi, sijui ujambazi.
Ni story ambazo ina trend right now kupitia mitandao tofauti ya kijamii kwamba mpenzi wa ni mpenzi, ni mchumba wake, ni mume wake yule.
Yeah. Wa mpenzi bado mume, mpenzi sasa hivi.
Ni mpenzi tu eh. Wastara amekamatwa na polisi, but anyway, ENEWZ inaendelea kufuatilia hizo stories, tutakupa updates kutoka kwenye ENEWZ. Ni time ya cheche na leo kwenye cheche tuko na Wastara, si ndio?
Yes, tumeenda mtaani kwake, tumezungumza na majirani zake, mwanadada anaishije mtaani kwake.
Okay. Kwake.
So leo tuko naye kwenye nini?
Kwenye cheche.
Cheche.
Kwa nini kila siku maneno yamekuwa ni mume wako, mume wako, mume wako?
Naiomba radhi nafsi kwa kuyapokea maumivu yangu, na yasihi machozi yangu kujihisi yenye thamani kwa kufuta maumivu yangu.
Ni jirani wa Wastara. Wastara kwa kweli ni mtu mzuri, hana ubaguzi. Anapokuwa na majirani zake, anapowapita popote pale huwa anatusalimia, hana tatizo lolote kwetu.
Kwa kweli udada ni mkarimu kiukweli. Kwanza ana roho nzuri, hajisikii hata kama ni star, kwa kweli tunaishi naye vizuri sana huku.
Ni mtu ambaye tunasaidizana naye kwa shida za hapa na pale ambazo zinatokea huku kwetu. Yaani yeye hajigambi kwa kweli, wala hajivuni kwamba kwa kweli ni star labda na umaarufu alionao basi ajitenge na sisi. Hapana, tunashirikiana naye. Ukiangalia hata katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tulishirikiana naye pamoja katika kufuturu. Alikuwa anatualika sisi kama jirani zake.
Hata akiwa na matatizo na shida zozote zile, huwa anawaambia majirani zake. Kwa kweli ni mtu mzuri sana, tunampenda. Kuna vijana ambao ni wasanii humu mtaani, ningependa labda pia ashirikiane nao katika kazi zake.
Bila kusahau sisi tunaendelea kusimuka na Coca-Cola muda huu kupitia ENEWZ East Africa TV. Tunawashukuru sana kwa mashavu ambayo mmetupa.
Asante sana kwa Timeless Salon ambao wanapatikana pande za simu za Bamaga. Ukitaka kwenda kazini, ukitaka kwenda wapi, ukitaka kupata ule muonekano mzuri, wewe nenda tu pale Timeless Salon ambao wanapatikana pande za simu za Bamaga. Pia unaweza ukafollow katika mitandao ya kijamii ambayo ni Facebook, Instagram pamoja na Twitter kupitia Timeless TZ. Mimi naitwa Suzy, design kama mimi nimemaliza. Oh yes, ni Jumatatu fulani hivi nzuri sana inaga makeke. Wakati tunafanya hivi kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. E bana, karibu tena kwenye Hello 5 kupitia EastAfricaTV. Huyu hapa anasema Hello 5 kwa mabesti zangu wote, anasema anawapa hai Samsha, Imelda na timu nzima ya matunzo. Kamaliza kwa kusema Hello 5. Oh yes, huyu hapa ameanza na hello, anaitwa Witness Kisinda, yuko na mdogo wake Evodia, anawasalimu sana wazazi wake wakiwa pande za Mbeya, anasema anawapenda sana. Bye Witness from Mbeya. Oh yes, huyu hapa anaitwa Princess Feti from Dodoma. Hello 5 kwa mume wake kipenzi Hudi na mtoto wake mzuri Jess. Kamalizia kwa kusema love you Suzy, I love you too baby girl. Bana, pia unaweza kutuma picha zako na video za Hello 5 kupitia namba ambayo unayoona hapa kwenye kidao chako. Bana, mimi naitwa Suzy, bye bye.
ENEWZ inadhaminiwa.
Na.